Leo ni siku ya usafi duniani tarehe 20 mwezi wa 9, ambapo dunia huwa inaadhimisha siku ya usafi duniani kwa maana ya kuwakumbusha watu umuhimu wa usafi kwa maana ya ulindaji wa mazingira pamoja na afya. Leo kiwilaya tumeadhimisha maadhimisho haya kwa kuungana na watu wengine wote duniani katika hii wilaya yetu kufanya usafi ndani ya kata ya Makuburi kuanzia eneo la Mwananchi mpaka Riverside, ambapo tumeshirikisha wananchi katika maeneo haya kwa maana uongozi wa serikali ya mitaa hii mitatu ambayo inapita kwenye ile eneo, lakini wafanyabiashara wanaopatikana kwenye korido hii, bodaboda, bajaji, na pia tumekuwa na wadau ambao tumeshirikiana nao World Heaven World Peace Installation of Light na Green Sky Foundation ambao tumekuwa nao toka ile asubuhi katika kuhakikisha kwamba maadhimisho hayo yanatekelezeka, lakini pia yanafana. Nitoe rai kwa wananchi kwamba tumekuwa na matukio mbalimbali ya kufanya usafi. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba usafi unakuwa unafanyika kwa vitendo. Tumekuwa na kampeni nyingi ndani ya halmashauri yetu, ikiwepo kampeni yetu ya Kataa Uchafu, Safisha Pendezesha Ubungo. Yote haya yanalenga kuhakikisha kwamba mwananchi anakuwa na wajibu kuhakikisha kwamba wilaya yetu inakuwa safi na salama kwa maana ya afya ya mazingira na afya ya sisi wote tunaokaa ndani ya manispaa yetu. Kwa hiyo niendelee kuwasisitiza kwamba kila mtu kwenye eneo lake, mita 5 zake, ahakikishe kwamba kila siku anafanya usafi na kusanya taka kwenye eneo sahihi ili ziweze kuchukuliwa na kupelekwa kwenye sehemu ambayo inatakiwa kutupwa. Tukifanya hivi kwa umoja wetu na kwa wingi wetu, tutahakikisha kwamba Ubungo wetu itakuwa safi na kila mtu atafurahia kuishi ndani ya wilaya yetu ya Ubungo. Kwa hiyo niwashukuru sana wadau wote waliojitokeza, niwashukuru wananchi wote waliojitokeza kwa ajili ya kushiriki maadhimisho haya ambayo tumeona yamefana sana, kwa sababu hii korido ya kutoka Riverside mpaka Mwananchi ni ndefu sana, lakini imeweza kufanyika usafi yote na tumeiacha hii barabara ya Mandela ikiwa safi. Kwa hiyo watumiaji wote wa hii barabara ya Mandela, pembezoni mwa barabara, kuhakikisha usafi huu unaendelea kuwepo siku zote ili kwamba tusiwe tunaonekana kwamba ni watu tuliokosa ustaarabu.
Changamoto ya mazingira katika makazi yetu ni kubwa. Kama mnavyoona leo tumepita kwenye baadhi ya maeneo ambayo yameziba kabisa, lakini kwa jitihada zetu tumeweza kutengeneza miundombinu sahihi kabisa, na tunashukuru kwa ofisi ya serikali ya ofisi ya halmashauri ya Ubungo kwa nafasi hii, na tungependa kuendelea kushirikiana kila siku katika kuhakikisha tunaboresha hali yetu ya mazingira. Taasisi nyingine ambazo zinajihusisha na masuala ya mazingira, lakini ambazo pia hazijihusishi na masuala ya mazingira, ziweze kuwa zinajitokeza katika masuala ya kijamii kama haya, kwa sababu mazingira ni kwa faida yetu sote, na kama mnavyofahamu mazingira ndiyo yanayotutunzia afya zetu na mionekano yetu katika maisha yetu ya kila siku.
Mimi kwa jina naitwa David Abiudi. Binafsi ninafurahi sana kufanya usafi kwa sababu usafi ni sehemu ya mazingira yanayomzunguka mwanadamu kokote duniani alipo. Na hata wewe mwenyewe binafsi, mtu usipooga, usipovaa nguo zako vizuri, usipopiga mswaki, hakuna mtu ambaye atafurahi kukuona wakati unatembea. Kwa hiyo mazingira yanayotuzunguka yafanane na maisha yetu ya kila siku, kwa maana ya kujiweka vizuri. Hata wageni wanaotoka nje ya nchi wakija wakitukuta kwa nchi yetu kama sisi, hasa kwa jiji la Dar es Salaam inapokuwa ni safi zaidi, hata mtu wa kawaida anapopita atafurahia mazingira zaidi. Na utakumbuka kwamba hata tunapofanya usafi kuna baadhi ya wengi wanatamani kuona mazingira haya yanapokuwa mazuri zaidi, hata wakipita wanajivunia, hasa kwa wilaya hii ya Ubungo, maeneo haya ya Riverside yamekuwa na mazingira mazuri zaidi. Hivyo mimi ningeweza kusisitiza kwamba ikiwezekana zoezi hili lifanywe na jamii zote katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, kwa sababu una wakazi wengi na ni mji ambao unakuwa na taka nyingi, hususan kwenye mitaro na maeneo ya pembezoni mwa mji huu wa Dar es Salaam. Hivyo kama alivyopita kiongozi huyu ambaye tulikuwa naye hapa aliyetoka manispaa, kwa kusisitiza kwamba kila mtu kwenye mita 5 zake, si iwe kwa siku kama hizi za kuadhimisha, ila kila siku kwenye mita 5 ahakikishe maeneo hayo hata kipisi cha sigara kinakuwa hakiwezi kuonekana. Hivyo itatujengea taswira nzuri kama nchi, kama jiji la Dar es Salaam, tutaonekana tu watu ambao tunajali mazingira yetu.
Kama vile tu unavyopenda kuvaa nguo zako asubuhi, umependeza, unapiga mswaki, unaenda kwenye shughuli zako za hata mazingira yaliyokuzunguka hakikisha inakuwa kwenye maeneo kama hayo.
Kwa majina naitwa Happiness Fiso. Kwanza kabisa nina furaha katika kushiriki katika kitendo hiki cha kudumisha amani pamoja na kufanya usafi, kwa sababu kama kijana au kama vijana tunapaswa kujitolea katika shughuli mbalimbali ikiwemo katika kufanya usafi kama ambavyo tumefanya leo. Kama kijana nawahamasisha vijana wenzangu tuweze kujitolea katika kufanya usafi. Kwa wale ambao wanasubiri tu mpaka siku ya kufanya usafi, inakuwa haipendezi, kwa sababu kama binadamu ili kudumisha afya zetu tunapaswa kufanya usafi kila siku. Kwa hiyo hivyo tunapaswa kufanya usafi kila siku, sio mpaka siku rasmi ya kufanya usafi. Kufanya usafi faida yake, kwanza tukianza kwenye upande wa mazingira, inatusaidia kuepukana na magonjwa mbalimbali, kwa sababu kuna magonjwa kama ya milipuko inasababishwa na uchafu ambao unatuzunguka sisi kama binadamu, lakini tunapofanya usafi inatusaidia kuepukana na hayo magonjwa.
Leo tumeshiriki katika siku ya usafi, usafishaji duniani hapa katika kata Makuburi. Tumefanya usafi katika mitaa hii mitatu, mtaa Mwongozo, mtaa Makuburi Kibangu na mtaa Kibangu wenyewe. Tunatoa wito kwa wananchi na wakazi wa Ubungo kujitokeza katika shughuli za usafi, kwa sababu usafi unaanza na sisi. Maana yake ni nini? Pale unapofanya shughuli zako zozote ni lazima utachafua mazingira. Kwa kama utachafua mazingira na zile taka zikaachwa hivyo ovyo, maana yake utasababisha kwanza muonekano wa mazingira yako kuwa hautakuwa mzuri, lakini pamoja na hivyo pia utajikinga na magonjwa mbalimbali ambayo yanatokana na ule uchafu ambao utakuwa unatupa pale. Kwa hiyo tunashauri na tunasisitiza wafanyabiashara, wananchi kuzingatia usafi. Usafi unaanza na wewe mwenyewe, lakini pia na mazingira yako. Kwa hiyo inapotokea kampeni za namna hii, kwa maana tunakuwa na siku maalum ya kuadhimisha siku ya usafishaji duniani, basi tunatoa wito kwa wananchi, wafanyabiashara, wadau mbalimbali kama hivi ndugu zetu wa New Sky na ndugu zetu wa Culture wamejitokeza, tumekuwa nao hapa na wadau mbalimbali, tumefanya nao usafi kwa pamoja asubuhi ya leo. Imekuwa vizuri kabisa, na hii inapeleka message hata kwa wale ambao hawana tabia za kufanya usafi katika mazingira yao, wanapata message kwamba usafi ni ustaarabu na unaanza na wao. Kwa hiyo ni washauri, lakini pia nisisitize wananchi, wafanyabiashara na wadau mbalimbali katika maeneo yetu ambayo tunaishi, maeneo yetu ambayo tunafanyia shughuli zetu za utafutaji wa riziki, tuzingatie usafi. Usafi ndio kila kitu. Kwa kusema hayo machache, naomba tuwashukuru wale wote ambao tumekuwa nao leo katika siku yetu hii maalum ya usafishaji duniani, kwa muda wao, kwa nguvu zao walizozitoa na resources mbalimbali ambazo wameinvest hapa ili kuweza kufanikisha hili zoezi kufanyika kwa ufanisi na kwa ubora zaidi.